Bado ni damu changa kabisa, bado ni mbichi Yesu. Umeona, unasema kama Yesu alishinda dhambi alikuwa bado ni kijana. Kama unamshuhudia kijana, unasema hata wewe kijana unafanyeje? Unaweza. Yesu anasema yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu anafanyeje? Kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo unampeleka kwenye point hiyo, unamwambia sasa, ndugu yangu iko hivi, na kuelezea uzuri wa Yesu. Sasa hapo ndipo unaanza kulisema neno la nani? La Mungu. Haleluya. Unaanza kumwelezea uzuri wa Yesu, unaanza kumsifia Yesu. Sisi ni mashahidi. Haleluya. Unapoenda kumshuhudia mtu, unaenda kufanya nini? Ushahidi. Unaenda kufanya ushahidi. Si unajua mashahidi wakipelekwa mahakamani. Ulikuwepo? Nilikuwepo. Huyu jamaa aliiba ng'ombe 6. Wakati gani? Kwanza saa 6 usiku. Nilimuona kwa macho yangu mawili. Alikuwa amevaa maxi. Amevaa maxi. Wewe ni shahidi. Unapoenda kumshuhudia mtu, unaenda kumshuhudia, ni kweli ndugu yangu kabisa huyu ambaye ninakushuhudia, hata mimi amefanya mambo ndani ya maisha yangu. Unamshuhudia. Ndio kitu ambacho kina Petro walikuwa wanakifanya. Walikuwa wanafanya, walikuwa wanaenda kushuhudia habari za Yesu. Unapoenda tunasema ni kufanyeje? Kushuhudia. Sasa ushuhudiaji kuna kukubaliwa na kufanyeje mwanangu? Usifosi. Haleluya. Miaka naambia watu Kariakoo, mimi injili hatufosiani kupokea. Haleluya. Ninakushuhudia. Uamuzi wa kupokea ni wako. Kuna kupokea kufanyeje? Kukataa. Maana siwezi nikampinga Mungu. Anasema katika Mathayo 7, njia ni hizi mbili, iendao uzimani na wapi? Upotevu. Na Yesu anasema jitahidi sana kujipenyeza kuingia katika mlango ulio mwembamba, Ernest, sio uliofunguka. Anasema ambao wengi, si wengi watakaoona huo mlango. Haleluya. Kwa hiyo sometimes unapoenda kumhubiria mtu, ukiona mtu haelewi kabisa wala sikii kabisa, kunguta mavumbi na uondoke. Kahubiri wapi? Watu wagumu. Yesu akasema, anasema ni heri usingesikia neno hili. Maana watu wa Sodoma na Gomora wangesikia neno hili, wangepokea na wakaamini. Akasema ole kwako, hiyo miji akaitaja. Kwa sababu amekuja ambaye alikuwa ni mkubwa kuliko hata Yohana, lakini umemkataa. Akasema kama watu wa Ninawi walisikiliza kwa injili nyepesi ya Yohana, tena anahubiri kwa jazba, anahubiri kwa kutokupenda. Bwana Mungu atahukumu siku 40. Alafu anarudi kilimani anamuuliza Mungu, vipi una makusudi gani kweli wale watu wanapona? Mwinjilisti huyo ambaye amepewa agizo lakini anaenda kishingo upande. Lakini Yohana wale alikuwa ni mahasimu wake wale. Yamkini ashaenda kupiga gombo kule wakamtimua. Sasa Mungu akamwambia rudi, sio vyepesi. Ndio maana wewe unafikiri mchezo, wewe kukimbia, kukubali kufa, usiende Ninawi. Hivi unafikiri huo mji ulikuwa ni mgumu ndugu zangu? Ulikuwa ni mgumu. Nabii Yona unafikiri alikuwa amejaa roho, yuko vizuri. Na Mungu hawezi akampa kazi mtu murura. Hakunaga hiyo. Kazi Mungu anampa mtu ambaye yuko smart kiroho. Yuko stable. Kwa aliangalia kwa nyakati zile akasema nani anaweza mji wa Ninawi? Mwamba mmoja anaitwa Yona. Kutuma kumrequest Yona. Aka disconnect Yona. Akasema hamna, siwezi nikaenda. Mungu akasema hamna mtu mwingine ambaye anaweza nikamwona. Sampuli zote hizi haziwezi kwenda. Lazima utaenda tu. Yona akasema utani, bora nife. Kajitupa kwenye tumbo la samaki. Mungu akaleta samaki akaumeza, akamtupa Ninawi, akasema Blackfoot, nenda huko lazima ukahubiri. Anamaliza kuhubiri, anaenda juu, anasikilizia, anasema kweli Mungu utaokoa. Mungu anamtengenezeka kivuli kidogo hadi Yona analaumu. Lakini yote kwa yote Yona alienda kuhubiri. Sasa Yesu anasema kwa injili nyepesi ya Yona watu wa Ninawi walitubu. Kwako wewe amefika mkubwa kuliko Yona, lakini bado akawa na shingo ngumu. Hata kwao Yesu aliondoka Nazareti. Nazareti Yesu aliondoka, na maandiko yanasema kwenye Yohana sura yake ya 8. Anasema Yohana Mathayo anasema kwamba Yesu akafanya ishara ndogo nyumbani kwao kisha akaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mioyo migumu ya watu wa mahali pale. Kwa hiyo unapoenda kumshuhudia mtu au kumhubiri, sasa hili ni angalizo. Si wote ambao wanaweza akapokea neno, si ndio hivyo? Sio wote ambao wanaweza akaamini neno lako. Wewe kinachotakiwa wewe shuhudia. Kazi ya kuamini yale maelezo ni yeye na nani? Na Mungu. Wewe kazi yako ni kushuhudia. Ndio kazi ambazo kina Petro alikuwa anakifanya, wakina Paulo.
Paulo kuna miji mingine anaenda mwanangu, anamkazia, wanamtimua. Mara nyingi sana ameenda Yerusalemu, anakutana na kisago. Paulo anasema anakunguta mavumbi, mimi naenda zangu mbele. Kwa kuna baadhi ya watu ukienda kuhubiria wakigoma, achana nao. Haleluya. Ukimshuhudia kuona mtu ngumu kumeza, achana naye. Kikubwa umeshamfikishia nini? Ujumbe. Ile Ezekieli isiwe juu yako. Maana Ezekieli anasema ukimwona mtu mbaya anafanya makosa na usimwambie. Akifa baba atadai damu yake wapi? Mkononi mwako. Hiyo hasara sio kwangu. Kuliko kukaa na mtu mwanangu umekaa naye maskani, anakujua ni mlokole na hujawahi kumshuhudia. Na jamaa anakata moto kabisa, unamuona huyu alikuwa ni mtenda dhambi na hujawahi kumshuhudia. Akifa damu yake itadaiwa. Ni kweli kabisa. Na maandiko anasema, na maandiko ya Mungu ni sheria. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi ufanye kivyovyote vile, na maana pastor anatuambia jaribu kuweka nini? Uso wa tabasamu, jaribu kujionyesha, uwe inviting machine. Inviting machine haichagui chaka lolote, popote pale ni kambi. Kwa yoyote yule atakayekaa naenda. Ndio maana tukajifundisha 3 T. Mahali popote wakati wowote kwa mtu yoyote. Yaani Smith kwa mtu yoyote mahali popote wakati wowote. Sasa unamshuhudia Yesu, unaanza kumuonyesha mtu uzuri wa Yesu Kristo, yale ambayo Yesu amekutendea, yale ambayo Yesu amefanya ndani ya maisha yako, yale ambayo Yesu yani unamuelezea, unamproud Yesu kama unavyo proud bidhaa. Ushakutana nao proud bia. Nilikuwa nachukia sana ile tangazo la bia pale, kila nikiangalia kwenye jengo letu. Wangapi wameshakuliona?
Nilikuwa linakera sana sana, lilikuwa hapa hapa kwa jengo letu kwenye parking kwa mbele, eh, alafu refu hadi juu chuma.
Sana yani. Ulijui Baraka? Wapi? Parking kwa mbele. Ilikuwa refu.
Kwa hiyo kama nalipiga maombi leo.
Yaani nilikuwa nachukia maki kwenye maelezo nashindwa. Ingekuwa ni bango la soda. Chapu sana ningekuwa naelezea watu kwenye bango la soda. Sasa mwanangu Serengeti kaka.